Kwa mimi ambacho nimekiona, siwezi kujua kila kitu cha Diamond, mimi sipo karibu na Diamond, lakini kuna ile unakaa unaangalia performance yake, lifestyle yake, namna ambavyo anakwenda, unaelewa vizuri.
Yeah. Mm.
Amejibrandi.
Mm.
La kwanza ni kujibrandi. Lazima msanii ujibrandi. Unaelewa vizuri.
Mm.
Msanii lazima ufanyeje? Ujibrandi. Hutaki kuwa loko.
Kuna wengine wako loko eh?
Sasa unakuta msanii yuko Mabibo ananunua ndizi. Unaelewa vizuri. Yaani tunapozungumza msanii lazima ujibrandi.
Mm.
Sasa wasanii wengi wanataka tu bifu, hawataki kuangalia kazi.
Mm.
Fanya kazi.
Mm.
Kazi ya kwanza msanii jibrandi. Naelewa vizuri. Na uwezi kujibrandi kabla ya kujitengenezea nini? Management.
Uongozi.
Naelewa vizuri. Hakuna kitu wanaferi wasanii wa Afrika kama management. Yule jamaa kumfikia itakuwa ngumu sana kwa mtindo huu kama hawatabadilika.
Mm.
Itakuwa ngumu, atabakia peke yake mpaka afe. Atabakia peke yake mpaka afe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio chawa.
Mm.
Mimi sina masuala sijui nimuonee huyu au nimpandishe nimshushe. Tunaangalia hata pale Dodoma.
Mm.
Ona alichofanya. Ona alivyopanda yeye. Meza yote imefanyaje? Imenyanyuka. Ule special protocol amekaa huku bodyguard. Sio dhambi. Msanii kuwa na mabodyguard sio dhambi, ndio brand ile. Yaani watu unavimba mwanangu kweli ona ulinzi alionao. Hata mjinga mjinga akusogelei.
Sasa bwana jamaa anavimba sana huyu bwana.
Ni brandi. Kuwa na bodyguard ni brandi.
Sio sifa hiyo.
Sio sifa, ni ile ni brandi. Yaani yule ni msanii mkubwa, anaweza kaja mtu akamchoma kisu, unajuaje?
Shout out to PTV au sio bana?
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Asante kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Leo nimekuja kupiga story na Prophet IPM, tuzungumze kidogo bwana. Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa vipaji vingi. Wapo wasanii wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, wapo wasanii wa maigizo Bongo Movie na wasanii wengine ambao nao wanafanya kazi ya sanaa, lakini kumekuwa kuna maswali mengi sana kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakimbiza kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kuliko wasanii wenzake. Kwani yeye ana nini cha ziada ambacho kinampa nguvu ya kuwakimbiza wasanii wenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa hiyo leo nikaona nifike hapa kwa Prophet IPM, angalau na yeye kama mtumishi wa Mungu atie neno mambo ambayo yanamfanya Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo anasemaga kwamba watumishi wa Mungu na muziki wapi na wapi bwana. Sasa IPM atazungumza kwa mara ya kwanza kuhusu Diamond Platnumz ndani ya PTV Tanzania. Mtumishi, shalom.
Naam. Shalom peace.
Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu. Unaendeleaje?
Mungu mwema, tupo wazima kabisa. Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Tuna afya njema.
Sawa sawa.
Endelea kumtukuza Mungu.
Okay.
Yes.
Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu Prophet IPM natamani uzungumze siku ya leo. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana mpaka ukiangalia kuna sasa hivi utasikia bwana wasanii wa zamani si walifeli si nini na nini, lakini Diamond Platnumz amesogeza muziki mbele. Namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyokimbiza muziki wake, unagundua nini ndani yake? Na mpaka sasa hivi kama hivyo unaona mangoma Makoma Sava anavunja rekodi na nini?
Viko vitu vingi. Najua wasanii wengi wanajisahau. Mziki ni biashara.
Business hiyo.
Mziki ni biashara. Kwa hiyo unapogundua mziki ni biashara, lazima ufanye kibiashara. Kwa mimi ambacho nimekiona, siwezi kujua kila kitu cha Diamond, mimi sipo karibu na Diamond, lakini kuna ile unakaa unaangalia performance yake, lifestyle yake, namna ambavyo anakwenda, unaelewa vizuri.
Yeah.
Amejibrandi. La kwanza ni kujibrandi. Lazima msanii ujibrandi. Unaelewa vizuri. Msanii lazima ufanyeje? Ujibrandi. Hutaki kuwa loko.
Kuna wengine wako loko eh?
Sasa unakuta msanii yuko Mabibo ananunua ndizi.
Msanii ananunua ndizi Mabibo.
Sasa si upo shopping?
So shopping ndizi moja, yaani kashuka kwenye Uber, oh naomba hiyo ndizi nimekubali.
Anaungisha mafansi.
Ndo ndizi moja. Unamuona tena yuko saluni ya Uswahilini ananyoa.
Ndo kiwango chake cha pesa kilicho yani.
Ndo nazungumza sasa, ndo tofauti huo sasa. Unaelewa vizuri? Yaani tunapozungumza msanii lazima ujibrandi. Sasa wasanii wengi wanataka tu bifu, hawataki kuangalia kazi. Fanya kazi. Kazi ya kwanza msanii jibrandi. Naelewa vizuri? Na uwezi kujibrandi kabla ya kujitengenezea nini? Management.
Uongozi.
Naelewa vizuri? Hakuna kitu wanaferi wasanii wa Afrika kama management. Kila kitu unachokiona kimesimama duniani kinaongozwa na vitu hivi viwili, sheria na kanuni.
Viwili.
Ndani ya hizo sheria na kanuni kuna management yumo.
Okay.
Management ndio inayofanya sasa msanii inakuaje. Wewe msanii unakwenda unatoka hapo mpaka Njombe, unafika Njombe wanakuambia bwana show imegairishwa bwana, jamaa hajalipa hela. Unaanza kuchukua basi unarudi tena Dar. Sasa wewe ni msanii kaka? Ni msanii lakini ni msanii usiyekuwa na management. Kwa hiyo lazima msanii awe na management. Management ni nini sasa? Management ndio ile ambayo inafanyaje? Inahakikisha msanii atapita wapi?
Sawa sawa.
Msanii atavaa nini? Unaelewa msanii atafanyaje? Atasafiri na nini? Atakapofika atafikia wapi? Hoteli gani atakayofikia? Ina quality gani hiyo hoteli? Imeshalipiwa au bado? Kiasi gani ambacho atafanyaje? Atalipwa kwenye hiyo show, uhakika wa kulipwa hiyo show, usalama wa msanii mahali atakapokwenda. Unaelewa vizuri? Vitu vyote hivyo vinafanywa na nini? Na management. Sasa msanii unamkuta anacheza draft, yupo Mabibo au yupo kwa Zena anacheza draft. Haiko hivyo.
Ni mwanamuziki bwana.
Ni mwanamuziki bwana, unamwangalia ambia sasa kama tunashinda wote nakuja kwenye show kufanya nini?
Eh?
Yaani kama tunashinda wote, mimi nakuja kwenye show kufanya nini?
Sikubeng.
Kubaini nini sasa? Jambo la kwanza ambalo labda niwaeleze, hii ni siri ambayo nawapa tu. Mwanadamu anataka kitu kipya.
Okay.
Mwanadamu anataka kitu kipya. Mimi hapa nilikutana na rafiki yangu ambaye nilisoma naye shule ya msingi. Hatujaonana sijui miaka 25 nafikiri.
Miaka mingi.
Miaka mingi. Kwa siku tumeonana live. Jamaa alikuja akanihagi. Unajua vizuri? Kanihagi kabisa hivi afu akaanza kulia, mshikaji wangu kabisa, mwanangu nilikuwa nakuona kwenye TV tu. Sijui sikujua kama nitakuja kuona hivi na hivi. Yaani kanihagi mpaka anatoa machozi. Nikakaa naye pale nikamwambia sema noma, tukaachana, mimi nikaenda kupumzika. Kaambia kesho tutaonana tu, nikusikilize tuongee mawili matatu ya maisha. Kesho alivyokuja hajanihagi. Niambie ndugu yangu, shwari? Kanipa mkono.
Simeshaonana jana pale.
Kashazoea. Kwa mwanadamu ana tabia kufanyaje? Ya kuzoea.
Okay.
Kwa lazima ujifunze msanii kuweka keep distance. Msanii lazima ujibrand, hutaki kuonekana onekana ovyo. Kwa hiyo management ndio inakufundisha hivyo vitu na unatakiwa uisikilize management inasema nini.
Inasema nini juu yako?
Brother, hutaki kutoka. Si kama rais hatoki popote. Yaani rais hawezi kujiamulia kwamba leo naenda kwa IPM. Unaenda kwa IPM ni nani we? Unafuata nini? Sio ni vizuri. Oh, ni rafiki yangu, ambia mheshimiwa rais, subiri kwanza tuwasiliane naye, subiri tumwangalie, subiri tumkague. Inabidi wakati mwingine uchunguzwe. Unaenda unakuja kukutana na rais, wewe ni nani?
Du.
Wako watu wa historia loko sasa hiyo underground movement hiyo sasa.
Nakuja pale.
Wanakufuata kimya kimya, wanakuchunguza ametokea wapi, kazaliwa wapi, mama yake ni nani, baba yake.
Kuja mpaka church pale unasali nini?
Yaani dakika moja unafunuliwa nguo zote, unataka kuja kukutana na rais. Nani wewe? Wewe ni nani utakutana na rais?
Una wadhifa gani wewe?
Una wadhifa gani wewe? Una kitu gani cha kuja kukutana na rais? Yaani wewe sekunde moja watu washafika hadi kijijini kwenu ulipozaliwa, shule uliosoma, elimu ulionayo, CV zako, si inaandikwa tu tata PTV ni nani?
Eh bwana we.
Information yote hiyo hapo. Watu wanaweza kaangalia alishawahi kubaka, alishawahi kuua, kila kitu. Unakuja kutana na rais, wewe ni nani? Sasa ndo management ya Ikulu hiyo inafanya kazi. Hasa na wewe msanii sasa, unaelewa vizuri, lazima management yako ifanyaje, ikwambie kwamba bwana, tunakwenda hatuendi, tunafanya hatufanyi. Management inaweza kuambia usitoe nyimbo sasa hivi, lakini kwa sababu wewe ni mbishi, Unataka kuforce, mimi nataka nitoe bwana. Unafanya mziki wa mashindano, unafanya mziki wa kiki. Hapana, management inakwambia no, usiongelee.
Okay.
Au hili swala liongelee. Au hili swala hapana, hili litaleta shida. Unaona vizuri?
Mm.
Management inafanya kazi hiyo. Kuna kitu kinaitwa propaganda. Unaelewa vizuri? Propaganda katika siasa, propaganda katika mziki.
Mm.
Management ndio inafanyaje? Inasimamia hiyo issue ya nini? Ya propaganda ya msanii.
Mm.
Yaani msanii anatakiwa awe na kitengo maalum cha nini? Cha propaganda. Kwamba Diamond kofia yake imeanguka, inakuwa habari.
We, ah.
Diamond kiatu chake kimepotea, inakuwa habari.
Kwa hiyo vile ni vitengo vile.
Kitengo kabisa cha propaganda. Yaani kama kwenye siasa tu, yani kuna kitengo kabisa maalum cha propaganda.
Kapokonya kofia huyo.
Kapokonyo inakuwa habari.
Mm.
Diamond kanunua saa ya bilioni 2 inakuwa habari. Inarusha kwenye kitengo cha propaganda, propaganda inasambaza sasa bwana hivi na hivi, tayari mapeji ya maudaku yale naye anafanyaje? Yanasambaza. Yeye kakaa kimya.
Anacheka tu.
Anacheka tu, lakini nyinyi mnamuongelea muda wote, mnamuongelea. Kwa nini? Kwa sababu management ina kazi kubwa ya kuhakikisha msanii hapoi, msanii anakuwa quality, msanii anakuwa juu siku zote.
Sawa sawa.
Sasa wewe management unafanya mwenyewe, studio unakwenda mwenyewe,
Mm. Do.
kuandaa nyimbo sawa, andaa. Studio yenyewe iko wapi? Hebu tuambie wewe unarekodi studio ipi? Video ina quality gani? Vitu kama hivi. Kwa hiyo yule jamaa kumfikia itakuwa ngumu sana kwa mtindo huu, kama hawatabadilika.
Mm.
Itakuwa ngumu, atabakia peke yake mpaka afe.
Eh?
Nakwambia kweli, kama habadiliki, ya itakuwa hivyo hivyo. Wewe si unaangalia tu hata Dodoma pale, mimi si unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio chawa.
Mm.
Mimi sina masuala sijui nimuonee huyu au nimpandishe nimshushe. Si unaangalia hata pale Dodoma.
Mm.
Ona alichofanya. Ona alivyopanda yeye. Meza yote imefanyaje? Imenyanyuka. Ule special protocol amekaa huku bodyguard. Sio dhambi. Msanii kuwa na mabodyguard sio dhambi, ndio brand ile. Yaani watu unavimba watu, mwanangu kweli ona ulinzi alionao. Hata mjinga mjinga akusogelei.
Sasa bwana jamaa anavimba sana huyu bwana.
Ni brandi. Kuwa na bodyguard ni brandi.
Sio sifa hiyo.
Sio sifa, ni ile ni brandi. Yaani yule ni msanii mkubwa, anaweza kaja mtu akamchoma kisu, unajuaje? Unajua kuna mchungaji mmoja alikuwa anajifanya sitaki bodyguard, sitaki bodyguard kule Marekani kule.
Mm.
Jamaa akaja tu muuni akamchoma kisu madhabahuni.
Do.
Na ipo clip kwenye nani, kwenye YouTube kasearch uone. Ana watu 6,000.
Watu wengi sana.
Kawaacha watu 6,000 kwa kujifanya yeye analindwa na Mungu. Tunalindwa na Mungu sawa. Majeshi ya nini haya? Kwa nini tuna majeshi? Tuna polisi, jeshi la wananchi, TAKUKURU, jeshi la magereza, immigration, jeshi la wananchi.
Mm.
Yote haya nini? Tuna kurugenzi ya usalama wa taifa. Yote ya nini? Si tungesema hatutaki basi Mungu anatulinda.
Mm.
Lazima ujilinde. Mungu anakulinda sawa, lakini na wewe lazima uwe na akili ya kujiprotect.
Jiongeze.
Unajiongeza yeye. Sasa bodyguard lazima kuwa na bodyguard vile unavimba. Yaani hata mtu akitaka kukualika, sasa namualika Diamond.
Mm.
Inakuwaje? Au namualika Harmonize? Inakuwaje ile zile mbavu zile?
Mm.
Yaani mtu anaanza yani kuna mazingira ambayo unamtengenezea mtu kukuona wa thamani kwamba huyu jamaa hata ukimwambia bwana mimi ni msanii naitwa Harmonize, mimi ili nifanye show lazima unilipe labda milioni 700.
Kukuona wa thamani.
Akiangalia zile movement zako, msanii unavimba. Wakati mwingine utakuwa una kodi hata gari kubwa za kifahari unapokwenda katika maeneo fulani ya show.
Mm.
So unachukua Uber, msanii unachukua Uber.
Ah.
Sasa ndio maana hawa wasanii wa zamani wanalalamika, oh hivi sijui hivi hawatujali. Kuna namna fulani ambavyo wao walikuwa wanaishi, hatuwezi kuwalaumu.
Mm.
Walifanya vizuri na tunawashukuru, lakini kuna namna fulani mziki unatakiwa utembee sasa hivi. Angalia wenzetu Ulaya kule, kwa nini wachuji ovyo? Brandi, management.
Kujibrand. Kuna Chris Brown hao nini?
Yani vile vile wapo tu vile vile. Of course kuna njia nyingine za kujiunga na ushetani pia.
Mm.
Kwa sababu sasa Ulaya kule wenzetu wao wanajiunga kwenye chama.
Ah, chama kipo hicho.
Chama kama chama. Chama kama chama.
Wazee wa mbele hao.
Wazee wa mbele hawa huku mimi sijui sasa.
Mm.
Mwanasheria sina we.
Okay.
Ila wale wa mbele wanajiunga kwenye chama.
Mm.
Ukijiunga kwenye chama maana yake unapewa backup na shetani.
Mm.
Unapewa backup na Freemason.
Inakupushi.
Inakupush, nyimbo zako zinasikilizwa, mtu akisikia tu hapa anachanganyikiwa na weuka na nini. Kwa hiyo mimi nawashauri hata wasanii ambao hawasikilizi, hawasikilizwi, hawajulikani, wachangamke, wamtafute Mungu Au kama wanapenda wanaamini kwenye uganga, basi waende wakafanyaje?
Mm. Okay.
Wapambane. Labda nitumie hilo neno, wapambane, wasiishi kitoto.
Okay.
Duniani kuna mambo mengi. Wewe unataka nyimbo yako iende viral hivi hivi.
Okay.
Kuna vitu vya kufanya vingi sawa, sawa, lazima uwe na kipaji sawa, lazima uwe na management, lazima uwe na akili, lazima ujue namna ya kuishi hapa duniani. Msanii hatakiwi kushinda kwa watu, hatakiwi kushinda mtaani. Huyo sio msanii. Msanii anatakiwa kujificha kaka, msanii ajificha. Naona vizuri? Yaani usada, mwanangu nimekaa Marekani miaka 15 sijamuona Bow Wow au sijamuona Nelly au sijamuona 50 Cent.
Oh.
Miaka 15 huyu jamaa. Sasa akisema bwana nina show nafanya. Wewe umesahau walifanya show miaka 3 nyuma pale. Kiingilio ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 100 ya Tanzania. Watu wamejaa, uwanja umejaa na tiketi zikafanyaje?
Zikaisha.
Zikaisha na watu wakabaki nje ya uwanja. Show unaweza kutoa milioni 100 kwenda kumwangalia msanii?
Hapana.
Lakini mtu anakwenda kumwangalia msanii amuone live hivi.
Sababu amemiss.
Amemiss, hajawahi kumuona. Hasa hawa wetu hao, ukienda Mbagala Charambe unamkuta anakunywa supu. Ukienda pale Magogoni pale Kivukoni pale unamkuta anakunywa supu ya pweza. Kasimama ya na kaza na kaza. Si unajua lazima sauta, lazima sauta ikae vizuri. Aha. Sasa hiyo ndo wanafanyaje? Wanajishusha.
Okay.
Kwa hiyo kujishusha kwao kule kunapunguza nini? Kunaua brandi. Watu wanamuona wa kawaida.
Okay. Sawa. Mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuanzia kwenye magari yake, kuna Escalade, Rolls Royce na juzi ameongeza Benz mbili ambazo inasemekana kwamba haziingii, yani hazipenyi risasi. Magari yote haya ya Diamond Platnumz unayaonaje?
Naona ni mafanikio makubwa katika industry ya muziki wa Tanzania, hasa kitu kama kile.
Msafara mzito.
Wewe unafikiri, wewe chukulia tu mfano. Sasa hivi mtu akitaka kumwalika Diamond afanye show, kuna vitu vingi anafikiria. Kwani wao wasanii wetu wa zamani hawa walikuwa wako vizuri sana, wanaimba vizuri sana, lakini walikosa vitu, walikosa management. Unaona vizuri, walikosa watu wa kuwasimamia. Nimetolea mfano mtu kama MB Dogg, ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana, unaelewa vizuri, ana uwezo mkubwa sana, aliitikisa dunia na dunia ikatikisika, lakini angalia sasa namna ambavyo management ilimwangusha. Vitu kama hivi. Kwa hiyo unapomzungumzia Diamond Platnumz kuna vitu lazima ufikirie. Yaani huyu jamaa namuite. Yaani kwanza unafikiria ana mabodyguard pale sijui 7 au sijui 10, unaona vizuri? Wote watakuwa pande ndege. Unaona vizuri? Ana Zuchu wake pia anaweza kambeba. Unaona vizuri?
Ah, Zuchu wake.
Ana Zuchu wake anataka kambeba pale. Sasa unafikiria tena ana Salah sijui Salim sijui Salah yule.
Huyo ni Sallam SK
Manager. Kuna SK pale naye anatakiwa afanyeje hivi na hivi. Unaona vizuri? Kuna ana stage show wake wale. Unaona vizuri?
na Mose Iyobo.
Wakina Mose Iyobo, unaelewa vizuri, akiwa wazee wa vitambi. Unaona bwana? Na wao pia wanatakiwa wapande ndege. Kwa hiyo yani kuna namna unaanza kujitengeneza kisaikolojia kwamba da, hapa mwanangu sio mambo ya milioni 100 hapa. Yaani hapa hamna mambo, hamna show ya milioni 100. Yaani kumuita huyu jamaa. Kwa hiyo lazima unaanza kujipanga kisaikolojia. Lakini ukifikiria msanii wa kawaida kwamba nimwite msanii fulani labda wa kawaida tu. Unaona bwana? Ambia huyo mchukue tu wewe, mpigie simu aje na nani, aje na kimbinyiko. Msanii anachupata kimbinyiko aenda kufanya show Mbeya, au anatoka na gari yake, au mtumie hela mafuta tu anakuja huyo.
Oh.
Msanii ana Vitz, msanii ana EST, msanii ana Crown, msanii ana Brevis. Sasa watu wanakuangalia level yako. Ni sawa sawa sisi watumishi, sawa? Umwite mtu labda let's say mtu mhubiri mkubwa let's say kama Pastor Tony aje kuhubiri labda au Marekani au Uingereza, kuna namna fulani unajiandaa. Mhubiri kama Mwamposa, unaona vizuri, ada mwanangu huyu jamaa mhubiri wa mataifa, unajua vizuri, kuna hali fulani unaiona kwenye jamii, wadhifa wake.
Wadhifa wake.
Let's say mhubiri kama Bishop wa Ufufuo na Uzima, Bishop Gwajima.
Gwajima.
Sasa nikimwita Bishop Gwajima natakiwa niandae kwanza magari ya kumpokea, lazima niandae ndege ya yeye kuja na crew yake, Unaelewa vizuri, lazima niandae hoteli ya 5 star ya kumpokea. Yani kuna vitu, yani kuna mtu the way anavyoapia kwenye jamii, kuna namna fulani unajiandaa kwamba huyu nampokeaje.
Mm.
Unaelewa vizuri? Mimi nilipigiwa simu na mpasta mmoja Marekani, anambia Prophet IPM, tunakualika, tunaomba uje hivi na hivi, tuambie unakuja na watu wangapi na tiketi ngapi za ndege.
Du.
Umeona tiketi ngapi za ndege la kwanza, lakini unakuja na crew ya watu wangapi? Kwa sababu kuna hali fulani mtu akikuangalia aje, huyu hawezi kuja peke yake na begi kama anaenda kwenye msiba. Huyu lazima anakuja kufanya kitu. Unaelewa vizuri? Hawezi kutembea peke yake. Kwa hiyo mimi kwa Diamond Platnumz yale ni mafanikio makubwa, lakini pia inamfanya kumpa hadhi zaidi. Unaelewa vizuri katika mziki anaofanya, lakini pia katika maendeleo yake ya mziki pindi mtu anapomuhitaji kutaka kufanya naye kazi. Brand ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wasanii, jitutumueni brother, mnunue magari mazuri.
Mm.
Jitutumueni muishi nyumba nzuri. Jitutumueni mfanye vitu vikubwa. Unaona vizuri? Mara mashamba yako Bagamoyo kule, unajua yani msanii kama vile let's say msanii bwana msanii fulani leo anaonesha amenunua heka 10 au heka 20, unaelewa vizuri? Alafu ameizungushia ukuta. Unaelewa vizuri? Alafu kuna kitu fulani anataka kukifanya pale. Unaelewa vizuri? Lazima iwe hivyo. Yaani unakuwa ni mtu mwenye akili, unaelewa vizuri? Msanii una jina kubwa lakini hela ya mafuta ya gari huna. Jina lako kubwa, tumia hilo. Nenda hata China pale.
Hivi wapo hao?
Wapo wamejaa, wapo kibao tunaonaga barabarani, amevaa kofia hivi, ongeza spidi mwanangu, ongeza. Noma hapa. Ongeza spidi wapi? Nunua gari zuri. He? Sisi tunawaona kwenye pikipiki umeona kimbia kimbia.
Ah.
Wapo kwenye mabajaji humo. Nakwambia kweli, kwani niwasingizie?
Huyo ni fulani huyo.
Fulani, oye, huyu mwanangu atakuwa ameamua, soka amua, hana gari yenyewe haina mafuta. Wewe una jina kubwa, chukua kiatu, nenda China. Nenda vizuri. Tengeneza. Tengeneza kiatu chako, weka jina lako.
Hivi ngoja, kwa nini wasanii wakipanda pikipiki wao wanajificha sura zao?
Si aibu?
Mm.
Msanii unapandaje pikipiki? Unaenda wapi wewe? Unapanda pikipiki unaenda wapi? Tuache sisi tupande pikipiki, watu wa kawaida tunaotaka kuonekana. Wewe ni msanii, lazima ujifiche. Unajificha. Tena ukitaka kwenda kwenye show unaenda pale unamuomba RPC pale, unaomba msafara wa polisi.
Mm.
Wa polisi wanakaa pale kwa sababu inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Unaenda pale polisi unaomba msafara.
Na show mimi sehemu fulani.
Na show sehemu fulani, unafuata taratibu zote, unaandikiwa kibali, kinatoka kibali, bwana kuna msanii fulani atatoka eneo fulani, atakwenda eneo fulani, msafara wake utaishia sehemu fulani. Unaongozwa, wow, wow. Alikiba jamani huyo. Sasa mambo ya kujifanya hivi unyonge, mimi sitaki kuvimba, ndo haya sasa. Mnaanza kumuona jamaa anatoa watu, kumbe jamaa anajibrandi na anafanya kazi kweli. Akifanya show anajiandaa kweli. Unaona vizuri? Lazima tumpongeze. Unataka mtu afe ndo aanze unafiki unafiki.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.